Wanadamu wa ulimwengu wamemukataa Yesu, wamejifikiriana na kujiona wakubwa sana, wakitembea barabarani na kulinga, wanaona ulimwengu wote ni wao, wamemsahau Mungu muumba wa vyote, hawajui kuwa bila yeye wao ni mizoga tu. Wanaona kuwa mali ndiyo faida tu, hawajui kuwa watakufa na mali wataacha. Mali haiwezi kutufikisha mbinguni, wala haitatutetea mbele za Mungu. Utakufa, utazikwa pekee bila kitu, kipande cha nguo nyeupe cha kukufunika tu. Hujui kuwa bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kuwa bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Tuwasafiri duniani, tulikuja mikono wazi, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Sasa ndugu yangu, ulinde imani yako wewe, ondoa roho yako kwa mambo ya dunia. Dunia na mambo yake vitabaki, tutarudi mikono wazi, tutarudi mikono wazi, tutaacha vitu vyote, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Mungu atusaidie sana. Hizi ni nyimbo ambazo niko nakumbuka kidogo kidogo. Tulikuwa tukiziimba tuko wadogo kwenye kwaya. Naanza zikumbuka kidogo kidogo nikiwaza hali ya dunia, jinsi tuko wasafiri, tuko tunapita. Sasa ndugu yangu, kwa nini unapohubiriwa mara unafanya moyo kuwa mgumu? Kwa nini neno linapokuja unakuwa unalitupa pembeni, unalitupia wengine? Kwa nini mara kwa mara mtu akikuletea ujumbe wala maonyo ya kukuambia unasema hapana, hiyo siyo yako? Mfano unaweza kusema Mama Mireille, wewe ndio Mungu aliambia, ile ni yako. Mara ngapi Mungu amekuambia lakini hausikii? Mara Mungu anakuja kwako lakini hausikii. Mara unasema Mama Mireille, uko natupatia ujumbe. Kama Mungu alisema na weye, na sisi aseme na sisi, na mimi aseme na mimi. Mara ngapi Mungu amesema na weye lakini hausikii? Bwana Yesu alikuwa akisema kila mara, aliye na masikio ya kusikia asikie neno ambalo Roho anayambia makanisa. Sababu wengi wana masikio lakini hawasikii, masikio yao yamefungwa. Mungu anasema kwenye sikio lao lakini hawasikii namna ya Mungu anavyosema, gisi ya kusema ya Mungu hawasikii. Na mara sasa Mungu anakuwa anatuma watu ambao mnasema na lugha moja, mnasema na sauti moja. Kuna mara unaweza ukasikia.
Lakini ni Mungu ndiye anagusa mioyo. Mwanadamu anaweza akakupa ujumbe, lakini Mungu ndiye anagusa moyo. Sasa kwako ni kusema kama vile Daudi alisema, Ee Bwana unichunguze, uyajaribu mawazo yangu, ukiwa uovu ndani mwangu, ukaniongoze kwenye njia ya haki. Ya muhimu ni kujitambua. Unasema kama vile Isaya alisema, midomo yangu ni michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana wa majeshi. Ya muhimu ni kujitambua. Tunaishi siku ngumu, siku za ajabu. Unaposikia ujumbe usifanye moyo mgumu, wewe useme Mungu wangu na mimi niambie, sababu mimi sielewi, nisaidie. Umuombe Mungu, mwambie Roho Mtakatifu niongoze. Kila kitu ambacho kimepanda ndani yangu kishushe, vunja kiburi, vunja yoyote isiyokutukuza ndani ya maisha yangu, fungua macho yangu. Hiyo ndio maombi yangu kwako. Ambia Mungu afungue macho yako, ambia Mungu afungue akili yako, ambia Mungu akufungue ili upate kuona, ili upate kuelewa kwa nini watu wako wanasema kila mara hili jambo, hili jambo, hili jambo. Kwa nini watu wako wanalisema kila mara? Ni nini? Jiulize na wewe ni nini? Kwa nini kujipatia masheria na kufanya moyo mgumu? Unafaidika nini ndugu yangu? Unapata nini? Bwana anasema tuugomboe wakati. Tunaishi siku nzito, siku za hatari. Tuugomboe wakati, sababu wakati ni mubaya sana. Tuko wasafiri, tuko hapa, tutaondoka, tutapita, tuko wapitaji. Faida gani kati mambo ya ulimwengu? Ulivitembelea sana, ulivigusa sana, ulifaidika nini? Ulipata nini? Walikupa sifa, ukapata sifa za wanadamu, ukauza vile vyote ulivyokuwa ukitaka, ukatembea mafasi na mafasi, ukaenda nchi za mbali za kwenye unapenda, kwenye haja ya moyo wako. Sasa ulipata nini? Sifa. Na basi chunguza roho yako, sababu mara tunasema tuko mapenzi ya Mungu na kumbe hatuko. Mara tunasema tunamtumikia Mungu, kumbe hatumtumikie ya kweli, tuko superficiel, tuko vya yuluyulu, ya unafiki. Mungu anayesoma mioyo anatuma wajumbe, anasema, wanadamu tujirekebishe. Mungu atusaidie sisi sote. Mimi binafsi siwezi nikajivuna kusema nimekwisha kufika, hapana. Kuna mambo hata ya mwaka jana nilikuwa sikuelewa, naanza kuelewa pole pole. Mungu ni mkuu sana, ni hatua kwa hatua, kufanya hatua kwa hatua kwa hatua. Sasa vile Mtume Paulo alisema, mimi siafikia perfection, siafikia kabisa pale ambapo ninapashwa kuwa, lakini nakimbia na kaza mwendo mpaka niende nipokee ile taji. Ni siku kwa siku, maisha ya Kikristo ni siku kwa siku. Usifanye moyo mgumu unaposikia neno, piga magoti, mwambie Mungu, neno hili linakuja, neno hili linakuja, neno hili linakuja. Kwa nini sasa mimi sisikii kitu? Kwa nini mimi havinigusi? Ambia Roho Mtakatifu afungue macho yako, ile tu akufungue. Alifungua wengi, na wewe mwambie. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Tuna uraia wa mbinguni, mahali ambapo tutaishi. Bwana anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemchem za uzima. Tia akiba yako mahali ambapo roho yako itakuwa. Heri wenye moyo safi, maana wale watamuona Bwana. Pamba roho yako, dada, mama, baba, ndugu yangu, pamba roho yako. Tuko tunaenda kwetu, siku ni mbaya sana. Mungu atusaidie sana. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni Tujiandikishe sasa uraia wa mbinguni na tumwamini Mwokozi Yesu. Mungu wetu atusaidie. Neno la Mungu linapokuja, wapendwa, tusifanye moyo kuwa mgumu. Mara najiuliza kwa nini Sodoma na Gomora. Abrahamu alipomuuliza Mungu, Sodoma waamini wakiwa 10, je, kweli Baba utaharibu Sodoma mkuonekana hata watu 10? Mjiulize wapendwa, Wakristo wa kweli wako wapi? Wakina Danieli wako wapi? Wakina Eliya wako wapi? Wako wapi Wakristo wa kweli? Wakina Paulo, wakina Petro, wale ambao hawaogopi hata kufa, wale ambao hawajichafui juu ya kipande ya mkate, wako wapi? Wale ambao wako tayari kukufa kwa ajili ya Yesu, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile walivyosema wakati wa Yusufu, Farao, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Wako wapi? Wako wapi? Wale ambao watu wanasema, oh, watu waliotetemesha ulimwengu wamefika hapa. Wako wapi? Wako wapi dunia ibadilike? Wako wapi historia ibadilike? Wako wapi kanisa isimame? Wako wapi? Wako wapi? Tuombe Mungu atusaidie. Tutoke katika usingizi wa mauti. Tutoke katika distraction za dunia. Wa Kristo, kama unajua uko Mkristo, piga hatua, upige magoti, uambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu nione mimi ni nani. Fungua akili yangu nijitambue. Oh Yesu tusaidie. Mungu abariki waimbaji wote waliotunga nyimbo ninazoziimba. Nyingi sizijui, nakumbuka tu zinakuja tu hivyo, na wanielewe mara nasema sizijui vizuri. Mungu awabariki sana kabisa, awafungulie milango ya baraka. Kazi mlioifanya sio bure, na kazi mnaendelea kufanya sio bure, ina matunda. Jina la Bwana libarikiwe.